Pole sana Zinduna, kwa hakika unapitia mambo magumu sana. Mimi naelewa changamoto za ndoa. Kabla ya ndoa yangu kupata utulivu, nilipitia mambo magumu sana. Mume wangu alikuwa sio mwaminifu, lakini sasa namshukuru Mungu, ndoa yangu imeimarika sana. Mwanzoni nilikata tamaa kama wewe. Nilitaka kumwacha kabisa mume wangu, lakini nikajitahidi kupiga moyo konde. Hatimaye Mungu ametenda. Ni lazima uvumilie Zinduna. Jessica, ili la kwangu mimi ni zito na halivumiliki hata kidogo. Unajua nini? Mimi Mustafa hakuwa chaguo langu kabisa. Yaani sikuwahi kukaa na kuwaza kuwa nitakuja kuolewa na Mustafa. Ingawaje nilikuwa na mwanaume ambaye hakuwa mwaminifu pia. Lakini mama yangu pamoja na mama yake Mustafa walikuwa ni marafiki. Kwa hivyo mama akawa anamtaniaga tu Mustafa kwe mkwe. Mimi na rafiki yangu tuliweka kiapo, watoto wetu lazima waoane. Baadaye basi nikashangaa kama mzaha, Mustafa ndio akaja kujitambulisha anataka kunioa, na mama akashikilia bango kweli. Hivi ninavyokuambia, kuvunjika kwa hii ndoa mama yuko lazi afanye jambo lolote. Ninavyokuambia leo tumetoka kwa mganga. Nimepewa masharti magumu ambayo kiukweli siwezi kuyatekeleza.
Dokta, mbona unanishangaa unipi jibu lolote?
Mwanaisha, umeniambia jambo zito kidogo ambalo hadi sasa nalifikiria, lakini kwa kuwa umeniahidi hiyo motisha ya kunipa kiasi hiko cha milioni 10, basi nikuahidi hii siri mimi nitaitunza, na mume wako nitamwambia kuwa ulipata matatizo ya kawaida kama tulivyokubaliana, na hatojua kama ujauzito umeharibika. Yeye ataendelea kuamini una mimba. Halafu mpango wako ukikamilika, basi na mimi unikamilishie jambo langu.
Usijali dokta, jambo lako nitalikamilisha. Wewe tekeleza tu tuliokubaliana.
Labda wasema kweli, lakini kuna kitu kimoja Zinduna anatakiwa kuelewa. Watu wengi unaowaona kwenye ndoa, watu waliowaoa ama walioolewa nao, wengine hawakuwa matarajio yao, ila Mungu ana mipango yake. Vivyo hivyo hata kwangu mimi, Martin mume wangu, sikuwa natarajia kama ndiye atakayekuja kunioa. Nilikuwa najua ni mwanaume wa kupita. Badala yake ndiye akaja kuwa mwanaume ambaye sasa ni mume wangu na ni baba wa watoto wangu. Kwa hivyo huwezi kulikwepa hili. Ndiyo, umesema vitu vya msingi sana, lakini mambo yote hayo bado hayazuii kuwa wewe ni mke wa Mustafa. Hapana Jessica, kama kukosa mume ni dhambi, basi mimi hii acha niipate, lakini nitafanya vyovyote vile ninavyoweza. Nitahakikisha naachana na yule mwanaume. Yaani ingekuwa mimi ndo mwanaume mtoaji talaka, tayari ningekuwa nishalimaliza hili, lakini lazima nifuate protocol. Mwisho wa siku yote ulionishauri ni mambo mazuri Jess, lakini kusema eti mimi niendelee na Mustafa, hapana. Yule mwanamke asije akasababisha tukauana, aidha niwe mimi au mimi nimuue yeye. Sawa Zinduna rafiki yangu, mimi nimekuelewa. Isije kuonekana labda ninakushauri sana na kung'ang'aniza juu ya hili. Hapana, ila nilikuwa tu najaribu kuangalia namna gani naweza kukufanya ukawa na utulivu. Changamoto zipo, huwezi kukuta mtu mpya ambaye amekamilika kila kitu, hilo haliwezekani. Sasa kwa kuwa umetaka kujitatua katika mambo hayo ya kishirikina uliyofanyiwa, inabidi nikupeleke kwa yule mchungaji wetu Matthew. Ndiyo, nikupeleke kwake, atakufanyia maombi na kuteketeza hizo nguvu zote za kishirikina ambazo umepewa kwa ajili ya kulinda sijui hiyo ndoa yako.
Chao, ni kitu gani hasa kimemtokea Mwanaisha? Yaani simu yako imekuwa ni ya kunitisha kweli kweli. Vipi? Amepata matatizo tumboni mwake? Sijui mke wangu atakuwa salama jamani. Ah, kikubwa zaidi mtoto wangu wa tumboni. E Mungu, naomba mnusuru mwanangu.
Wapo wodi namba ngapi?
Amepumzishwa, yupo chumba namba 12.
Oh, acha nikamuone kwanza Mwanaisha. Mimi na wewe tutaongea, usijali.
Mustafa, kisha habari yako. Yaani nitakachowafanya nyinyi hamtaamini. Hata Dr. Hemedi pia umemaliza kazi yangu. Usitegemee kwamba utaambulia chochote kutoka kwangu. Hii game mimi ndio mshindi. Oh, kuna kazi moja sasa nimebakiza, na hii ni kujua Mkude amepata wapi pesa. Hata Mkude naye ni lazima nihakikishe nikijua lolote kumhusu, basi pesa zake zote nazikwangua.
Dr. Hemedi, nini kimempata mke wangu? Nimepigiwa simu ya kutisha, nimeambiwa hali yake ni mbaya. Yaani nimekuja hapa na pressure kweli kweli. Nini kimemtokea mke wangu? Tatizo ni nini dokta? Bwana Mustafa, mke wako alipata shida kidogo na itilafu tumboni mwake, lakini kwa jitihada binafsi ambazo nimezifanya, badala yake anaendelea vizuri. Ilikuwa aweze kupoteza ujauzito uliokuwa tumboni mwake, lakini huwezi kuamini, nimepambana na Mungu ameleta baraka zake. Mtoto aliye tumboni yuko salama, kwa hiyo ilikuwa ni tumbo tu lilikuwa likimsumbua na anaendelea vyema. Oh, asante sana Mungu. Mimi ni kushukuru sana Dr. Hemedi, kwa sababu nilipoambiwa mke wangu amepata shida ya tumbo, nikawa nafikiria ni nini hasa kimemkuta mama watoto. Lakini kwa kuniambia kuwa mke wangu sasa yuko salama, lakini zuri zaidi mtoto wa tumboni, mtoto wangu kipenzi naye yuko salama. Hiyo ni habari ya kunifurahisha sana. Na nikuahidi kitu kimoja dokta, kwa kuwa umenitendea jambo jema, basi nami nitakufanyia jambo jema zaidi. Wewe umekuwa mtu mzuri sana kwetu Dr. Hemedi, kwa kuwa ni daktari wa familia na tunakuamini sana. Kwa hivyo kwa hili ulilolifanya leo, unastahili pongezi kubwa na za dhati kutoka kwangu.
Mchungaji, nimekuja ukweli, nahitaji msaada wako. Nina tatizo kwenye ndoa yangu na mama yangu amekuwa kikwazo kikubwa, kwani mara zote amekuwa akitaka mimi niendelee kuwa kwenye hiyo ndoa, na mbaya zaidi ananipeleka kwenye shirki. Mimi si mtu ninayeamini hayo mambo. Kwa hivyo nimekuja kwako mchungaji, nilikuwa naomba walau msaada kwa mawazo.
Pole sana binti. Hakika changamoto za ndoa zimekuwa ni nyingi sana. Ndoa nyingi za sasa zimekosa uwepo wa Mungu ndani yake. Badala yake wanadamu wanaziendesha ndoa zao kwa fikra zao wao wenyewe. Hiyo hupelekea ndoa nyingi kuvunjika na nyingine zinafikia kuwa na changamoto kubwa zisizovumilika. Lakini kimsingi maandiko ya Mungu yanaeleza wazi kuwa aliyekuwa na ndoa huyu amepata kitu chema sana. Kwa hivyo mwanamke, ni vyema kuzikabili changamoto za ndoa na kumkaribisha Mungu atawale na kuiongoza ndoa yako.
Baba mchungaji, binafsi nakubaliana na wewe kwamba ndoa ni kitu chema kinachotoka kwa Mungu, lakini hii yangu mimi naona sio ndoa sahihi kwangu, na labda wakati sahihi wa mimi kuolewa haukufika, ni vile niliolewa kwa shinikizo. Baba mchungaji, mimi nimeolewa ukewenza na tuko wawili kwenye ndoa ya mume mmoja, wala hatujawahi kupendana na huyo mke mwenzangu.
Ewe muamini katika imani, ninapozisemea changamoto kwenye ndoa, haijalishi ni kubwa au ndogo kiasi gani. Yawezekana ukajiona wewe una changamoto kubwa sana kwenye ndoa yako, lakini aweza kuja mtu mwingine akaeleza changamoto zake, nawe ukajiona ni mwenye afadhali.
Mzee Maji Marefu, habari za siku nyingi. Ni miaka 10 sasa imepita. Leo nimekuja hapa nina shida. Naomba unisaidie.
Msaada gani unataka kutoka kwangu? Hivi wewe unadhani mimi nimesahau kuwa ninakudai? Ulifika hapa Kilingeni hiyo miaka 10 unayosema, na nikakutibia, nikakufanya upate mume. Ulikuwa unalalamika uolewi, una shida, ukapata mume. Toka siku hiyo ukaondoka na hela yangu kuniletea. Unadhani nimekusahau? Aya, nipe hela yangu kwanza, tuendelee na mambo mengine.
Hey, mganga, hivi kumbe nina deni? Samahani mganga, nilisahau. Kwani unanidai shilingi ngapi vile?
Ah, sasa vizuri. Mimi wewe nakudai 6,100. Unakumbuka 6,000 ya deni la tiba ukumaliza, ndio hiyo likimbia. Shilingi 100 nilinunua kiwembe. Unakumbuka nunua kiwembe kwa ajili ya kukuchanja na kukutoa nywele. Hiyo hela utakulipa kwa hiyo 6,100. Utajiongeza hapo na riba, manake deni refu, deni lina mwaka mzima. Hakuna mkopeshaji anayevumilia mambo hayo. Nilipe kwanza hela yangu mwanamama, ndo tuendelee. Kimsingi unatakiwa kumkabidhi Mungu ndoa yako, na unatakiwa kuamini kwamba kila jambo linalotokea katika maisha yako linatokea kwa sababu. Na mimi nadhani hilo swala la kuolewa ukewenza kwa namna imani ya dini yako linakuruhusu, hivyo bado ni mpango wa Mungu. Unaweza kuendelea kupambana.
Mchungaji Matthew, tangu nilipoanza kuabudu kwenye hili kanisa lako, mara zote nimeona ukiwasaidia watu kwa shuhuda zao mbalimbali. Nimeliona hilo kwa macho yangu. Ni kweli nilishuhudia watu wenye changamoto kubwa kuniliko, lakini nami hii kwangu ni changamoto kubwa. Ombi langu kwako, ninaomba unifanyie maombi, uifanyie maombi ndoa yangu ikiwezekana, mume wangu aniache kwa hiari yake, maana yeye akinikataa hakutakuwa na namna ya kulazimishwa kuendelea kuwa naye.
Mwanamama, Roho Mtakatifu ananionyesha familia nzuri na yenye upendo, familia ya mwanamke na mwanaume na watoto walio na amani na afya tele. Kwa maana hiyo, maono haya ni kwa ajili yako mwanamke. Utakuja kuwa mwanamke mwenye familia bora, wewe na mume wako. Mwanaume wako kwa sasa bado yupo kifungoni na bado anatawaliwa na nguvu za giza, lakini badala yake, tamati itakapofika kati yako wewe na yeye, ninyi wawili mtaungana na kuwa familia moja, na mke mkubwa ataachika. Ndiyo, Roho Mtakatifu ananionyesha hivyo. Uende kwa amani, ewe mwanamke.
Mzee maji marefu, unanidai 6,000? Mzee wangu, hizo mimi sio shida zangu. Sasa badala ya 6,000 nitakupa 60,000.
Umesemaje hapo? Au sijasikia vizuri? Utanipa 60,000? Ah, ngoja nipandishe jini, ngoja nipandishe jini. We mteja, umekuja na mambo mazuri leo, na hapa napandisha jini wa 6,000. Unamjua huyo? Haya, tunaanza kuimba na wewe utaitikia. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Ah, nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Unaitikia mwanamke, usikae kinyonge.
Mzee maji marefu, sasa mimi hujaniambia naitikiaje? La vesi umpe mwenzio chorus.
Ah, swali zuri, ila hiyo haina kiitikio. Hiyo tunaenda wote kama tunavyoenda. Yaani nikipiga nionyeshe kijola cha 6,000 na wewe unapiga hivyo hivyo. Haya, 1 2 3 twende.
Nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko.
Nionyeshe
kijola cha 6,000 iko. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko.
Mwanamama, Roho Mtakatifu ananionyesha familia nzuri na yenye upendo, familia ya mwanamke na mwanaume na watoto walio na amani na afya tele. Kwa maana hiyo, maono haya ni kwa ajili yako mwanamke. Utakuja kuwa mwanamke mwenye familia bora, wewe na mume wako.
Mwanaume wako kwa sasa bado yupo kifungoni.
Mume wangu, kumbe upo hapa. Yaani hata sijakuona wala kukusakati unaingia. Nilikuwa tu mbali kimawazo.
Mke wangu kipenzi, nini kinakupa mawazo? Kuna jambo gani hasa linalokufanya uwe mtu mwenye kufikiria hadi mimi naingia hapa unioni? Unajua sisi wanaume tunatafuta pesa ili wake zetu wafurahi. Sasa unapokuwa na mawazo mke wangu, na tuna kila kitu, mimi hiyo inaanza kunipa shida. Lazima uwe mwenye furaha. Mume wenu nimejaliwa kipato, hakuna mnachokitaka mkakikosa humu ndani. Okay, tuachane na hayo. Kubwa, leo ulikuwa wapi kutwa nzima? Unajua nimepiga simu yako haipatikani. Badala yake tulipata matatizo makubwa sana. Leo mke mkubwa Mwanaisha alipata matatizo na kwambia aliugua tumbo la ghafla kiasi ambacho kama asingelikuwepo Chau hapa tungeongea habari nyingine, na ndio tunatoka hospitali muda huu.
Oh, mimi nilikuwa sijui chochote. Na hata hivyo kuhusu simu ni chaji ilizima. Lakini mimi niko hapa kwa muda wa lisaa sasa. Hata Mwanaisha sijamkuta, sijamuona. Ina maana sasa atakuwa ameenda wapi? Si ni mgonjwa?
Hayupo Mwanaisha. Sasa atakuwa ameelekea wapi? Unajua mimi nilichokifanya ni wakati namrudisha huku nyumbani tulipokuwa njiani, akanambia anajisikia vizuri. Na nilipofika hadi hapa nyumbani nikamwacha mara moja, nikamwambia ninatoka, kuna sehemu naelekea. Yaani sasa ametoka ameelekea wapi na mtu anaumwa? Huyu mbona anataka kuniletea heka heka? Mtu ana mtoto wangu tumboni, inabidi apate utulivu atulie. Yeye anaanza kuhangaika. Hebu mpigie simu yake kwanza.
Nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko.
Nionyeshe
Nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko. Nionyeshe kijola cha 6,000 iko.
Simu yangu haina salio.
Yaani Mwanaisha, sijui ni lini akili zake zitatengamana na kupanuka kwa upana mzito. Mtu ana matatizo, tumetoka hospitali atulia, anaanza tena kuzurura na sijui hata ameenda wapi. Sasa mimi nitampigia simu, tuachane na hilo. Kikubwa nimetaka kukupa taarifa. Leo dada yako alikuwa anasumbuliwa. Yaani nakwambia ndio hivyo tu, ilikuwa kidogo ujauzito wake uharibike. Ila tu Mungu ametenda, Mungu ametaka niwe baba. Unajua Mungu akitaka kukupa wakati mwingine akuandikii barua. Kunya kilembe, kunya kilangaso. Muda mrefu nilikuwa na huzuni, ila sasa naenda kuwa dingilai, naenda kuwa baba. Mke wangu usiwe na mawazo. Hata wewe utashika mimba, utanzalia mtoto, wote mtanzalia humu ndani. Nitakuwa baba wa watoto wengi.
Mustafa mume wangu, lakini kuna swali nilikuwa nataka kukuuliza na ningependa sana unijibu ukweli, yaani ule ukweli kabisa kutoka kwenye moyo wako. Hivi ulinioa mimi kwa kunipenda au kama sivyo, basi ni sababu gani iliyofanya unioe?
Hilo swali mbona kaa gumu sana? Yaani majibu ya haraka haraka hayaji. Yaani umeuliza maswali mangapi kwanza hapo? Mbona kama umeuliza maswali mengi kwa wakati mmoja? Umenichanganya kidogo. Yaani unataka ukweli. Sasa ngoja. Wewe kwani mke wangu hujui kama nakupenda? Hujui kama ninakupenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, chini ya uvungu kapeti kabisa, mtelezo kutoka sakafuni. Nakupenda, nakuhitaji, nakutaka pia.
Mara nyingi jibu la kweli huwa limenyooka sana, lakini mbona umeanza na kona kona nyingi? Yaonekana unalosema halitoki moyoni mwako. Humaanishi Mustafa. Ni kweli unanipenda mimi?
Sawa, tufanye jambo rahisi. Ninataka kujua kama unanipenda mimi, nina imani pia unampenda na Mwanaisha. Sasa nieleze, kati yangu mimi na Mwanaisha, ni nani unayempenda zaidi?
Kuntu fenentu tamala waje dakunya kisindano. Ona hilo swali la grade level A, alafu mimi niko grade level O, yani sijafika bado huko. Swali gumu kweli kweli hilo. We, hiyo ndo mbaya. Hilo swali linahitaji utulivu na kufikiria, sio kujibu tu kwa kukurupuka. Halafu kwanza imekuwaje kwaje? Mbona leo maswali yamekuwa magumu kutoka kwako Zinduna? Jamani, maisha yenyewe magumu. Tuulizane maswali marahisi rahisi. Mtu nimetoka kwenye heka heka huko. Mambo kichwani na yapanga hayapangiki, ofisi nchanganye. Narudi hapa naona nipa maswali magumu hayaelezeki. Hebu niache bwana, kwanza ngoja nitoke nikakae sebleni. Ushaanza kunichanganya.